Ruto wants to kill us. Ruto wants to kill us. We are not threatened. We are not threatened. We are not threatened. We are not threatened. We are Kenyans. We are Kenyans. We are Kenyans. We are Kenyans. Why are you? No, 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 no. Don't joke with us. We are Kenyans. This is our country. We are not the aliens. What are you doing? This is our country, Kenya. Ruto, you will not kill us. Ruto, you will not kill us. We are not threatened. This is our country, Kenya. Why are they ambushing people like this? This is our country. This is our country, Kenya. This is our country, Kenya. This is our country, Kenya. We have freedom, freedom of speech, freedom of doing anything, according to the constitution and the law of Kenya. I'm speaking the truth. This is our country. Kenya is our country. We must not be sabotaged. We must not be arrested. We are not. What is happening at Chelsea? Why? Why? Ruto! Ruto! Don't kill us! Don't kill us! This is our country. This is our country. This is our country. This is our country.
Vile mnajua mimi naitwa Dandrai, the Bunge la Mwananchi coordinator, national coordinator. Na leo nimesikia hii story, hii anatembea, nimemwona kotini. Na kitu ya kwanza nafaa kusema, unaona vile watu wameanza kupungua, ile wakati watu walikuwa karibu 1000 wakienda kwa Natembeya akienda kotini, leo wamebaki 400. Hivyo hivyo hata kama wamebaki 100, itafika time Natembeya atakuwa anaenda peke yake kotini, yeye na bibi yake na lawyer wake. So hii Kenya tunawaambia, hii Kenya vitu ni mosmos. Hizi haitaki vitu mingi. Unachukua timing, unajua kitu unataka. So Natembeya, sasa hizi nasikia anajiita kingpin. Na kitu mzuri najua na hii kitu anatembea. Ukijiita kingpin, Malala pia ndio hiyo ako na DCP yake, sijui nani ako na wake, na mnataka kuungana pamoja. Ndugu yangu, mimi ningependa kumwambia Natembeya. Salasya pia ndio hiyo ameshikwa na ndazimu zake, anatembea huko nje na gari zake. Amesema pale Jakanyaga peke yake ndio Luo Nyanza. Na huko sijaribu my friend, kwa sababu huko inakuwa kama laboratory. Experiment zote zinafanywa huko my friend. If you want to test the water unaenda huko. Natembeya kitu isimsumbue sana kupiga serikali. Kwa sababu tunajua ile pesa alichukua bado tunataka ndiye ameshinda amenunua nayo watu. Hata hapa tunaona hapa bunge wananunua watu na hiyo pesa ili kumtetea. Na itawezekana my friend. Pesa ya wananchi arudishie wananchi. Pesa ya wananchi arudishie wananchi. Hii mambo ya kukuja kutuambia oh, Natembeya sisi ni Waluo. Hii Waluo walianza kukumbushwa kitambo wakina Shikuku. Bado wanakumbushwanga. Kwani nani ajui ni Mluo, nani ajui ni Mkikuyu, nani ajui ni Mjaluo ama Mkamba? Ha? Lazima ukumbushe watu kila siku. So sisi tunawaambia hiyo pesa alichukua kama hizo bilioni awache kununua nayo watu, arudishie wananchi. Afanye kazi. Saizi anasema oh, wananchi angeenda sijui nothing to celebrate. Yeye amefanya nini huko Trans Nzoia? People should celebrate. Watu wangapi amelisha? Kushinda oh, ati oh, we can't celebrate watu wako njaa. Yeye governor, in fact governor is the president of the county. Yeye amelisha watu wangapi na hiyo pesa? Yeye amejengea watu wangapi? Yeye amesaidia watu wangapi? Atuambie nini anafanya Trans Nzoia before kuja hapa atu lecture. Ya pili, kuna mwendazimu mwingine pia anajiita hapa, ako hapa Central. Na mimi sitaki kuita jina ya mtu. Na ni mwendazimu my friend. Yaani huwezi fungua vita kwa kila mtu. Wewe ufungue vita kwa MPs, wewe ufungue vita kwa MCAs, ufungue vita kwa chief, watu wa mlango kubwa unafungua nayo vita, hadi Mukuru unafungua nayo vita. Are you not mad my friend? And you want to tell this guy, even Raila Amolo Odinga anapinga kila mtu, na kuna siku utasikia Raila Amolo Odinga anapigana na MPs. Hakuna siku utapata Raila Amolo Odinga anapigana na hata chief. Hata ukienda Bondo, hao watu hata wakati wa Uhuru, hata wakati wa Kibaki, haungesikia Raila ameenda huko ata anapigana na chief, ata anapigana sijui na Mkuru, sijui anapigana na MPs. That's the downfall. Na mimi kitu nilikuwa najua, nawaambia kwa watu kila siku. Najua William Ruto anaweza lose. Na hiyo ku lose, William akilose today, na ule mtu atafanya William arudi president ni Gachagua. Huwezi ita MPs that watu wamechaguliwa. Wewe hata hukuchaguliwa, wewe ulisimama na William Ruto tu nyuma ya William Ruto. Hakuna mtu alikupigia kura. Watu walikuwa wanapigia William Samoei Ruto kura. Yeye hakuchaguliwa na mtu.
Ati unaita unakuja kutusi MPs. Ati umeshinda kukumbusha watu, oh, sisi Mount Kenya tumetengwa. Sasa watu wa Western watalia nini kama tunasema watu wametengwa kwa serikali? Watu wa Luo Nyanza from independence wajawahi kuwa kwa serikali ile na nini mbili, sitaki kuita hiyo kitu mbili. Wajawahi kuwa kwa serikali. Wewe mwenyewe mmekuwa hapo, mmejengewa barabara, mnasema oh, sijui serikali, hatuko kwa serikali. My friend, this country does not belong to Wakikuyu peke yake. Hii country belong to everybody. Nataka kumwambia Gachagua, wacha kuweka watu kwa tribal chief. Kukuja kuambia tukuja kutubagua ati nyinyi ni Wakikuyu. Au Makikuyu ni mabradha zetu, tumeishi nao. Hawa watu wamekuwa bosses wetu, tumekuwa bosses wao. Wamekuwa wafanyikazi wetu, tumekuwa wafanyikazi wao. Wacha kutukumbusha ati Mkikuyu na Mjaluo. Tunajua our tribe. Hakuna mtu anazaliwa kimakosa. Sasa nataka kumwambia Gachagua, yeye hii story yote anapiga, itafika siku yeye mwenyewe, sisi najua kuna siku Gachagua atashika hiyo ofisi wa public office in this country until he dies. Na hiyo ni ukweli, akipenda aenda meze wembe, akipenda afanye nini. Na sisi tunamwambia my friend. Ati sasa huyu Gachagua alikuwa anatuambia ati yeye nyumba ni mzuri, yeye nyumba. Sasa hizi anatuambia hizo nyumba ni mbaya. Oh, sasa hii sijui sheni, sasa anasema ni mbaya. Ile wakati alituambia walipata sijui government kofa sijui kama kuna kitu. Ya, juzi anasema si naona kila mtu atanaona huyu jamani. In fact mtu anaenda kufanya William Samoei Ruto kurudi kwa kuchapa two terms ni Gachagua. Huwezi tusi kila mtu. Ameenda Mavoko, anatusi mtu wa Mavoko. Hata huko si kwa wanataka kupanga kila mtu. That's madness my friend. Ametoka hapo, ameenda Western, amesijui ameweka. Matiang'i huyu alikuwa anasema ati oh, Matiang'i aliua watu, sijui Matiang'i na anawapangia watu na nini na nini. Sasa anasema Matiang'i ni mweupe kama pamba. We have no problem na ule mtu atakuwa. But the problem that we have in this country, and I want to tell these the government security organs, arrest Gachagua as fast as possible. Huyu hatuwezi weka ati anaweka kila mtu kwa tribe yake. We know. Na usitukumbushe my friend. Ana mimi kama anaona ni mbaya, ati kama hujamfuata wewe umekosa. Anasema ati hao Wakikuyu musician at people to unfollow them. Kwani Kindiki si Mkikuyu? Yeye ndio Mkikuyu peke yake. Sasa yeye ndio Mkikuyu number 1. Eh? Anatuambia oh, sijui Uhuru si nilisema Uhuru ni mlevi. And we know those things. Sasa akituambia hizo vitu sisi tunangoja kwa debe. What you want to tell Gachagua na hiyo timu yake yote na kina Matiang'i, Kalonzo naye tumejua tunaweza nunua karibuni. Hata yeye amesema Kalonzo tukimpatia pesa, unajua Kalonzo kuna shida mingi sana. Kalonzo kuna shida, sijui watoto wake bado wanafanya harusi. Sijasema vibaya, bibi yake pia tunasikia ni mgonjwa mgonjwa, anataka pesa my friend. Kalonzo pia tunajua ameishingi kwa shamba ya NYS, naweza amua kumhamisha leo. Hizo tunajua yote my friend. Sasa yeye hatunaga shida na yeye. Yeye tunaweza mpatia kitu kidogo akuja tujoin. Matiang'i pia tunajua ni tu vile watu wana, si unaona majuzi ametoroka ameenda US. Ati na huyo ndio kwa president. Mtu anakuja usiku saa 8 kama watu wamelala. Anatoka saa 8 usiku kama watu wamelala. Hatu hiyo nataka my friend, wacheni ujinga my friend.
Unaona Gachagua akiweza kuwakashifu Wajaluo sana ama watu wa Luoland baada ya ile sherehe kufanyika pale ya Madaraka. Ilikuwa ni Madaraka I think, ya.
Yes.
Akasema watu mlienda kulala huko mkaacha manyumba zenu kwa sababu ya 1000. So unaweza zungumzia vipi hiyo?
My friend, sasa wacha nizungumze kama Mjaluo. We Luos tulifundishwa if you do something do with passion. Ukioa bibi, oa bibi kwa ile ustaarabu. Ukifanya kitu ukipenda mtu, in fact genuine love ni ule mtu anatoka kwa Wajaluo. Hao Gachagua na si hata Gachagua peke yake, nasikia hao watu wa kutoka Central wanapiga uwi sana. Wakati kijana wao Uhuru Kenyatta alikuwa anakuja huko, watu walikuwa wanalala Kisumu kwa stadium. Mbona wako wana hiyo shida? Hii ya William Ruto ndio wanaona shida. Sisi kama Wajaluo tunafanya kitu tunapenda. Yeye alishasema yeye mtu wa mlima asiteseke na kitu tunafanya. So long as maendeleo itakuja, hata William akituambia tuende tulale wiki moja, tuta huko kulala wiki moja my friend. Na the same hata Raila akituambia tukutane KICC, turuke chini. Because we love Raila with passion. Mimi wa kwanza kama Dandrai utasikia huko chini kwa boom boom. Kila mtu utasikia na akisema kila mtu atafute bibi yake na kisu, achinje shingo. Tunachinja very fast. Sasa sisi tunafanya vitu na passion. Saa hii ni wakati wa William Samoei Ruto. Na kila Mjaluo anataka kuona William Ruto kwa sababu ni rais. Gachagua ni mwendazimu anapiga kelele huko kwa msituni, awache kutusumbua. So we have no problem. Hata tukilala kwa street, tulale kwa stadium for 1000. Kuna wengine hata For the information, hata kuna wengine hawakulipwa, walilala free. Wewe wacha sema 1000 free na mtu alilala huko. So it's not a surprise. That's the way we are. Yes.
Inasemekana the state is also afraid of Gachagua launching his party, sababu Ruto alikuwa ilaunch hapa Kasarani, lakini aliweza kunyimwa permit. Maybe what's your take on that?
My friend, Gachagua kunyimwa permit. What happened? Kama ile auditorium imebukiwa, imebukiwa, my friend. The games inaenda pale is very important than Gachagua. Na hiyo party nobody's worried about. Unajua Gachagua is trying to just to be like Raila, and that's the truth everybody know. He's trying to be like Raila. Si alilaunch, si, kwani ni lazima tu alaunch Kasarani? Si anaweza, si hata akona kwake Karen, si aende basi launch huko kama anaona kama William Ruto anaogopa hiyo party. What you are telling Gachagua and as government, hata wewe saizi ukienda huko hautapewa, utaambiwa hapo imebukiwa. Sasa hiyo rumors inaenda ti watu wanaogopa hii DC. In fact we know this thing. This thing Democracy Central Party, and we know it. Hiyo ni ya watu wa huko, watu wanafuata Gachagua na si Wakikuyu wote. Just a few confused fellas bado wako na uchungu kutoka Gachagua. Yes.